Maji popote pale ulipo usiku huu wa leo, karibu kwenye taarifa zetu ambapo kuna mengi, tukikuletea taarifa kuhusu chaguzi ndogo zinazotarajiwa hapo Alhamisi pamoja na tafakari hapo baadaye. Lakini kwanza tupate yaliyomo. Kampeni za uchaguzi mdogo zakamilika huku wagombea wakifanya mikutano ya mwisho. Tume ya uchaguzi yasema kila kitu kitayari kwa chaguzi ndogo zitakazotarajiwa kufanyika hapo siku ya Alhamisi. Gachagua aiandikia IEBC akilalamikia hofu ya wizi wa kura kwenye uchaguzi mdogo wa ubunge huko Magarini. Afueni kwa wakazi wa Makongeni Nairobi baada ya mahakama kusitisha ubomoaji wa serikali. Karibu mtazamaji. Kampeni za chaguzi ndogo zinazotarajiwa siku ya Alhamisi zimekamilika rasmi hii leo huku wanasiasa wakifanya mikutano ya mwisho. Huko Mbeere North, naibu rais Kithure Kindiki amedai njama ya upinzani ya kuvuruga amani. Aidha, wagombea wengine wote pia walikamilisha kampeni zao. Taarifa hiyo itakujia rasmi itakapokamilika. Katika eneo bunge la Kasipul, kaunti ya Homa Bay, wagombea 10 kwenye kinyang'anyiro cha ubunge pia wamefanya mikutano ya lala salama kuwashawishi wapiga kura. Mgombea wa ODM Boyd Were na mgombea huru Philip Aroko walikuwa mjini Oyugis, IEBC ikisema kila kitu kitayari kwa siku ya Alhamisi.
Ndiyo taswira katika mji wa Oyugis, eneo bunge la Kasipul, mchana kutwa. Wagombea wakuu wakijitokeza na wafuasi wao kutumia siku ya mwisho ya kampeni za uchaguzi mdogo kuwarai wafuasi wao kujitokeza kwa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kasipul. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga kwa pamoja na mgombea kiti hicho wa ODM Boyd Were wakiongoza kikosi cha wanachungwa kwa kampeni kabla ya kukongamana katika uwanja wa Obisa.
Let us tell our security agencies, you have a big responsibility to maintain peace in Kasipul, to maintain law and order, and to ensure the security of every single resident of Kasipul.
We do not accept to carry the burden of violence in Kasipul, as regrettable as it is. And we pray that Boyd Were will be that leader who will bring together everybody.
Mgombea huru wa kiti hicho Philip Aroko anayejulikana kama Otete pia hakuachwa nyuma. Aroko akielezea matumaini yake kutoa kiti hicho na kuwarai wafuasi wake kutumia muda huu kujitokeza na kujaza kikapu chake.
So I just pray that we maintain it peaceful, and we are also asking the government that for them to restore the dignity of Kasipul, we must have a fair election where there's no intimidation.
And we are going to support Philip Aroko by force, by fire, by anything.
Wagombea wengine wakiamua kuendeleza kampeni zao ndani na nje ya mji wa Oyugis.
So peace is one of my main agenda because, you know, even if I have very good manifestos and there's no peace, implementing them will be just like a dream.
Na ikiwa ni siku ya mwisho ya kampeni katika eneo bunge hili la Kasipul, wagombea wote 10 walioidhinishwa na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, kila mmoja akiwa na matumaini ya kuibuka mshindi, huku wale waliojitokeza katika kampeni hizi wakisema kwamba wanatarajia uchaguzi wenye amani kabla na hata baada ya shughuli hiyo. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kasipul katika kaunti ya Homa Bay.
Cheche za siasa kuhusu madai ya njama ya kuiba kura zilishamiri eneo bunge la Malava katika siku ya mwisho ya kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo hilo. Viongozi wa upinzani na wale wa serikali wakiendesha kampeni za mwisho katika juhudi za kuwapigia debe wagombea wanaoungwa mkono.
Siku ya mwisho ya kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega. Baada ya kupimana nguvu kwa miezi miwili katika kampeni za kutoana jasho, washawishi wananchi, kwa siku ya mwisho upinzani na serikali walishindana kuuza sera, kila mrengo ukivuta upande wao.
Na mapema ndani ya na kiongozi wao ni David Ndakwa. Hebu tuseme Ndakwa, Ndakwa, Ndakwa. Hebu tuseme hivyo.
Ndio Ndakwa amalize ile miradi Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa ameanza. Lakini wale wengine wakija hapa ni mdomo tu.
Nao wenzao wa upinzani wakiendesha kampeni zao maeneo ya Malichi na Mache wakidai njama ya wizi wa kura, huku wakiitaka IEBC kuwajibika katika kusimamia uchaguzi wa kweli na haki.
The new chairman wa IEBC kwamba hii ni test case kuhakikisha kwamba unafanya kura vizuri ili tukuwe na confidence na faith kwako kwamba ikifika 2027 utaangalia kura vizuri ama namna gani.
Mheshimiwa Mudavadi miaka 40 waziri, na kama hii miaka yote 70 hamjawahi tuonyesha mtoto ambaye anaitwa maendeleo. Wapigaji kura wa Luhya hawana makosa kujaribu bibi mwingine mwenye anaweza zaa maendeleo.
Kinyang'anyiro cha eneo bunge la Malava kinaibuka kuwa cha kubaini ubabe wa kisiasa kati ya upinzani na serikali. Seth Panyako wa DAPK na David Ndakwa wa chama cha UDA wakimenyana kwa ukaribu, huku kukiwa na wagombea wengine watano katika kinyang'anyiro hicho. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Na katika eneo bunge la Magarini, kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo hilo pia zimefika kikomo, huku vyama vikiendelea kuitia bidii kuwashawishi wapiga kura. Mbunge wa Nyali Mohamed Ali aliongoza misururu ya mikutano ya kumpigia debe mgombea wa DCP Stanley Karisa Kenga. Kikosi cha ODM kikiongozwa na naibu kinara Abdulswamad Sharif na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro nao walinoa makali ya mwisho.
Msafara wa chama cha DCP ulibisha hodi katika mitaa ya Ngomeni, Mjanaheri na Marereni katika hatua ya kusaka kura za lala salama. Safu hii ikiongozwa na Mohamed Ali, mbunge wa Nyali na UDA, anayeonyesha usuhuba wa karibu na chama cha DCP chake Rigathi Gachagua. Viongozi hao waliendelea kumpigia debe Stanley Kenga Karisa kwa uchaguzi mdogo wa Alhamisi.
Kwamba Alhamisi tutaamuka asubuhi na mapema ili tuende tuchague kiongozi bora, na si mwingine ni Stanley Karisa Kenga, ili anapoingia kuongoza yale mengi ambayo tumeyakosa kutoka kwa wale viongozi wengine waliotutangulia, tuhakikishe kwamba tutaweza kuyapata kwa huu muda ambao umesalia.
Kwa hiyo mimi naomba mshike mkono tafadhali, msimwachilie. Siku ya kupiga kura, tokeni wadogo kwa wakubwa, hata kama kuna mgonjwa nyumbani bebeni.
Imetukandamiza, na tukiipatia huu mbunge, si tunawapatia nguvu za kutugandamiza, eh? Kwa hivyo tuamkeni ndugu zangu, tuamkeni, tuhakikishe tukimchagua Stanley tumepeleka Kasongo nyumbani.
Chama cha ODM kimetumia muda wake kunua makali kumpigia debe Harrison Kombe, naibu kinara Abdulswamad Shariff Nassir na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, wakiongoza mikutano kwa imani kuwa watarejesha usukani wa Magarini kwa ODM.
Tuna imani ya ushindi na lile ambalo kwamba tunataka kulitarajia sasa hivi ni kile kiwango tutakaowaacha wale wapinzani wetu, sio masala ya kushinda hiyo, tayari tuko nao imani.
We are peaceful in Magarini, we'll continue to be peaceful in this election. We have no other plan than winning this election because we have campaigned, I have traversed this place, I have campaigned, and the people of Magarini have confidence.
Ushindi tuko na imani ya kwamba tuko nao. Maswala ni tunawaacha hawa wapinzani wetu na kura ngapi? So wasia wangu kwa wananchi wa Magarini ni kwamba tuweze kujitokeza kwa wingi na hiyo siku tuzidi kudumisha amani.
Jumla ya wapiga kura 80,128 wanatazamiwa kushiriki katika vituo 193 vya kupigia kura katika wadi 6 za Magarini, Gongoni, Adu, Garashi, Sabaki na Marafa. Baada ya kukamilika kwa kampeni, tume ya IEBC sasa ipo mbioni kukamilisha hatua za mwisho za kipute cha Magarini. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Magarini, kaunti ya Kilifi.
Naye kinara wa DCP Rigathi Gachagua amelalamikia kile anachosema ni juhudi za tume ya uchaguzi kuingilia uchaguzi mdogo wa Magarini huko Kilifi. Gachagua akimlaumu naibu mwenyekiti wa IEBC kwa kile alichosema ni kujitia sana kwenye uchaguzi huo wa Magarini licha ya kuwa jukumu hilo ni la kamishna mwingine.
They are not Traveling alone.
Kwenye taarifa hiyo ya kurasa tatu, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anaibua masuala ambayo anamtaka mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon kuyaangazia. Masuala hayo yakimhusu naibu wa tume Fahima Arafat Abdallah ambaye Gachagua anadai anajihusisha sana na uchaguzi mdogo wa Magarini, licha ya kuwa kamishna aliyepewa majukumu ya kusimamia eneo la Pwani ni Alutalala Mukhwana. Gachagua anadai kamishna Abdallah alifanya mkutano na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro katika hoteli moja mjini humo, ambapo gavana alipewa orodha kamili ya maafisa wanaosimamia uchaguzi katika eneo hilo. Gachagua akidai maafisa hao walipewa maelezo ya kushirikiana na gavana Mung'aro. Aidha, kinara huyo wa DCP anadai kuwa katika mkutano huo gavana Mung'aro alitoa fedha ambazo walikubaliana punde tu baada ya kupokezwa orodha ya maafisa watakaosimamia uchaguzi. Mung'aro hata hivyo amekana madai hayo.
So I want to tell Kenyans and the Magarini people in particular that ignore this guy. He is the usual propagandist we know, because everything about him is around propaganda. He has never stepped in Magarini since this election started.
Akizungumza huko Nyamira, naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i pia alitoa tahadhari kwa IEBC kuhusu uchaguzi mdogo nchini.
And how IEBC conducts itself and conducts the election is fundamental. So if IEBC is going to look the other way around and allow voter bribery, blatant voter bribery that is going on, we are courting disaster.
Uchaguzi mdogo wa Novemba 27 utakuwa shughuli ya kwanza kubwa kwa tume hii mpya ya IEBC, huku macho yakielekezwa kuona jinsi itakavyoendesha uchaguzi huu.
Kwenye taarifa jioni ya leo, mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon amemjibu Gachagua akitoa hakikisho kuwa uchaguzi huo utakuwa wa huru na haki. Kwingineko, matayarisho ya uchaguzi mdogo eneo bunge la Ugunja huko Siaya yanaendelea kushika kasi ambapo jumla ya wagombea 10 wamemezea kiti hicho. Kwa mujibu wa msimamizi wa uchaguzi huo eneo hilo Dennis Omare, mafunzo kwa makarani watakaoshiriki uchaguzi huo yamekamilika, huku uchaguzi ukitarajiwa katika jumla ya vituo 116. Hata hivyo, siku ya mwisho ya kampeni haikushuhudia visa vyovyote, huku wakazi wakitarajia uchaguzi wa amani siku ya Alhamisi. Kiti hicho kiliachwa wazi baada ya Opiyo Wandayi kuteuliwa kuwa waziri wa kawi.
Tunataka uchaguzi ukuwe free, fair and credible, na pia hatutaki dosari katika hii kura yenye inakuja ya by election.
Na sisi kama vijana tuko tayari na tutakuwa security. Sisi ndio watalinda huyu kura chetu na hakuna mtu watapiga mtu huyu Ugunja.
Haya, kutoka Ugunja tunarejea hapa Nairobi ambapo studioni mimi napata fursa kidogo ya kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zaidi. Ni afueni ya muda kwa maelfu ya wakazi wa mtaa wa Makongeni hapa Nairobi baada ya mahakama kusitisha ubomoaji unaoendeshwa na serikali. Wakazi walioathiriwa wameambia mahakama kuwa serikali haikufuata kanuni kwenye ubomoaji huo unaonuiwa kupisha ujenzi wa nyumba za serikali.
Kwa siku ya pili mfululizo, wakaazi wa mtaa wa Makongeni wanashuhudia nyumba zao zikibomolewa huku wakiachwa bila makao. Wengine wao wakijizatiti kuhamisha mali zao wakitafuta makao mapya, wengine wasijue la kufanya wala pa kwenda.
Walikuwa wametuambia watatubomolea nyumba tarehe 5. Sasa jana wakakuja wakaanza kubomoa nyumba, tujajitayarisha, tumelala nje na baridi na watoto.
Sio vizuri, hatuwezi kusema ati ni vizuri, ati amefanya vizuri. Sisi hapa tulikuwa tunajipanga kutoka. Wakati wanaanza kubomoa, watu wakaanza kutoka. Wakati kuna wale watu kidogo wamepata pesa wameanza kubomoa kutoka, lakini serikali bado watu wanajipanga kutoka. Siku 5 hata haijaisha tangu watu wapate pesa, sasa hivi wamebomolewa.
Wakazi halali wa mtaa huu walikuwa wameahidiwa kupewa shilingi 150,000 kuwasaidia kuanza maisha kwengine. Baadhi yao wakipokea hela hizo, wengine bado hawajapata.
Wanaandika majina la watu, kumbe walikuwa wanatudanganya, wanaandika tu majina ya wenye wanajiita landlords. Na sisi wenye tumekaa hapa hatukuandikiwa majina, kumbe wanatudanganya, hawajatupatia pesa, wanabomoa nyumba zetu, hatuna mali penye tunaweza kuenda. Sasa
Hata hivyo, imekuwa afueni kwa wakaazi hawa baada ya mahakama kuu kusitisha ubomozi huo. Baadhi ya wakaazi wa mtaa huo walienda mahakamani kutaka kusitishwa kwa shughuli hiyo. Wakazi hao waliiambia mahakama kwamba serikali ilianzisha shughuli hiyo bila kufuata utaratibu na kuwaacha zaidi ya watu 35,000 bila makao. Jaji Charles Mbogo ametoa agizo la kusitishwa kwa ubomoaji na uhamishaji hadi kesi hiyo isikizwe tarehe 4 mwezi ujao. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Naye Rais Ruto sasa anasema kuwa Kenya itafuata nyayo za Malaysia na mataifa mengine barani Asia kufanikisha uchumi wake. Akizungumza kwenye kikao na Waziri Mkuu wa Malaysia anayezuru humu nchini Anwar Ibrahim, Ruto ametetea maamuzi ya serikali yake ya uwekezaji wa sekta kuu nchini ili kufanikisha maendeleo. Kwa upande wake, Anwar Ibrahim amesifia juhudi za Kenya kama nguzo ya kiuchumi na jamii na kuwa mbele ya mataifa mengi barani Afrika.
I am very proud that today your country was an agricultural country like Kenya. But today you stand out because you have diversified your economy, and today you export manufactured goods to America and to many other destinations. And I want to tell you, Mr. Prime Minister, we are walking in the footsteps of Malaysia, and we hope to catch up with you soon.
The advantage of visits like this is that you prepare, you learn, relearn the new ventures, the new initiatives. And I have great belief that Kenya will be one of the stars in Africa.
Imeingia sasa ile taarifa yetu ya hapo awali. Kampeni za uchaguzi mdogo zinazotarajiwa nchini siku Alhamisi zimekamilika hii leo, huku wanasiasa wakifanya mikutano ya mwisho. Huko Mbeere North, naibu rais Kithure Kindiki amedai kuna njama ya upinzani ya kuvuruga amani. Wagombea wengine wote pia walikamilisha kampeni zao.
Kuanzia Ndurumori Karerema hadi Gitiburi, eneo bunge la Mbeere North, kikosi cha UDA kinachompigia debe mgombea wao Leonard Muriuki wa Muthende kiliwasili katika sakasaka za kura za lala salama. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki akianza kwa madai ya mpango wa kuvuruga amani kwenye uchaguzi huo wa Alhamisi.
Siku ya Alhamisi kura itapigwa kutoka asubuhi mpaka jioni na itapigwa na njia ya amani. Nataka niwahakikishie kwamba serikali ya Kenya haitakubali mtu yeyote kutumia silaha butu, kutumia vitisho na vita ati kulazimisha watu wasiende kupiga kura ati kwa sababu mtu ule ambaye anaunga mkono anaonekana hawezi shinda.
Kindiki akitoa onyo kali kwa viongozi wa upinzani akisema chuma chao kimotoni.
Kura ni mashindano ya akili, sio mashindano ya lazima na kifua na vita. Na kwa sababu huyu wa Muthende anaenda kuwa mbunge wetu Thursday, mimi nakusii ndugu yangu, mimi kama ndugu yako mkubwa nakusii ufanye kazi na watu wote.
Naye mgombea wa UDA aliahidi kuboresha elimu katika eneo bunge hilo.
Mbeere North mko tayari?
Tuko tayari.
Ndawa mko tayari?
Tuko ready.
Mutatuma huyu jamaa bunge? Tumwapishe Ijumaa ijayo. Aendeshe kazi ya maendeleo. Wale wa matusi wabebe matusi yao, wafunge na kiondo.
Ni makabiliano ya kufa kupona, kampeni zikikamilika kwa kishindo. Macho yote sasa yakielekezwa Alhamisi, wakati ambapo wapiga kura 55,000 watakuwa wanafika debeni kumchagua mbunge wao mpya. Emmanuel Too, runinga ya Citizen kutoka eneo la Getiburi, eneo bunge la Mbeere North, kaunti ya Embu.
Kizaazaa kilishuhudiwa huko kaunti ya Narok pale kinara wa DCP Rigathi Gachagua alipozuiliwa njiani alipokuwa anaelekea kumpigia debe mgombea wa chama chake katika kinyang'anyiro cha uwakilishi wadi Narok mjini Douglas Masikonde. Pia hotuba zake zilikatizwa mara kwa mara na vitoa machozi na wahuni, huku wafuasi wake wakimenyana na wapinzani wao. Gachagua akidai wapinzani wake walifadhili wahuni hao pamoja na polisi. Mara kwa mara vitoa machozi vilishuhudiwa kwenye barabara za mji wa Narok.
Kura ya watu ya Narok mtafanyia nini? Si kura muko naye? Si mtapigia Maskonde? Bona wewe Ole Ntutu na Kasongo mnataka kulazimisha watu ya Narok ati wapigie mtu yenu kura?
Royal Mabati Factory Limited has
Dakika 13 sekunde 52.83. Anasema babu yangu, katika haya masuala ya mbio, kila mtu unayemuona humu duniani ni mkimbiaji alishinda mbio. Nikamtazama babu kwa mshangao. Kabla nifungue kinywa akadakia, wakati baba na mama wakiwa kwenye harakati za kujaza dunia, baba anaachilia watoto kama 1000 hivi. Sasa wakiachiliwa inategemea nani mwenye mbio hufika wa kwanza. Kwa hiyo hata we mtazamaji wangu ulishinda hizi mbio, ndio maana uko hai. Natafakari hayo.